Nimeona nani post ya Nash MC analalamika kwamba watu wanatumia muda kama dakika wanatumia dakika 40 kudiscuss clip ya Drake, wanatumia dakika chache tu, dakika 5 tu kudiscuss local content and local artist. Yani wanatumia muda mwingi sana kudiscuss vitu vya nje kuliko vitu vya ndani. Hiyo ni kweli, ni true story. Yani hiyo ni Afrika nzima nadhani. Yani tupo desperate sana na vitu vya nje, yani vitu vya nje vimetutawala sana, tunaviongelea, labda pengine ndo tunaonekana watu ambao tupo makini, tupo updated na nini, lakini vitu vinavyotuzunguka tuvipe muda, tunavisahau. Hiyo sio case tu ya Nash, hata case hii vita hizi za Palestina na Israel, kuna vita kila siku Kongo, kila siku Kongo kuna vita wanapigana watu, lakini huwezi kusikia watu wanaiongelea. Sio sawa, sio sawa. Vitu tubadilike kwa namna moja au nyingine, tubadilike ili kuweza kukuza vya kwetu, kwa sababu kuna usemi unasema nguvu inapo, where energy goes grows, yani sehemu ambayo nguvu inaenda ndo panapokuwa. Yani ukipeleka nguvu zako sehemu fulani, ile sehemu ndo inakuwa. Yani mimi leo hapa nikianza kupeleka nguvu zangu Marekani wapi, pale ndo panakuwa. Umeona energy zetu sisi wote hapa tunazipeleka Marekani wapi, tunalipa kwa dola, hela ni energy. Kwa Marekani ndo inakuwa, sisi hatukui, tunabaki tukulalamika, mbona hatufiki level kama zile, hatufiki level kama hizi, kwa sababu energy tunaipeleka kule, kwa kule lazima kukue, ila energy tukiileta kwetu tutakuwa tuna sisi, kwa sababu watu watakuwa attracted na sisi kuona hao watu wako tofauti, unaona eh. Kwa hiyo ni nani ndogo tu ameposti, ni statement ndogo tukaandika, lakini ina mambo mengi sana mle ndani, sio tu kwenye swala la muziki tuna sanaa, lakini hata kwenye masuala ya siasa. Machafuko yanaendelea Afrika, watu hatuyazingatii, lakini yanaendelea huko mbele tunayazingatia. Media zetu pia zijitahidi sana kuwekeza ndani kwetu. Tunalalamika pia hata kwa nini wa Nigeria wanatuzidi kwenye muziki, kwa nini South Africa wanatuzidi. Ukiangalia wa Nigeria, ukiangalia wa South Africa, wale watu wako very cultured, yani utamaduni wao, nyimbo zao ukisikiza unajua huyu ni Mnigeria, lakini ukisikiza nyimbo ya Tanzania, mainstream music za Tanzania, huwezi kujua kama huyu ni Mtanzania, huwezi kujua huyu ni nani. Unaweza kusema okay, huyu yani huwezi kujua, sema huyu labda mzungu, labda Marekani, labda kaimba lugha ya Kiswahili, yani huwezi jua hata kama ni Kiswahili lakini kinaimbwa kama Kimarekani, yani Kiswahili kinatamka kama Kimarekani, yani hakuna element za Uafrika kwenye nyimbo za kwenye Bongo Flava, sio, unaelewa? Hakuna hizo element, lakini ukisikiza Nigeria unaona kabisa. Kwa na waoni aibu hata kama ni Kiingereza anaimba, lakini Kiingereza mtu anaweza huyu ni Nigeria anaimba kinani, lakini kama Kiigbo, yani Kiingereza lakini kama umeona, nguvu wanazileta kwao, kwao lazima wakue. Tofauti na sisi tunataka tuimbe kama Chris Brown, tunataka kuimba kama Akon, tunataka kuimba kama Rihanna, tunataka kuimba kama nani. Ndio utapata ndio fame, lakini tukiongelea ule ukuaji mkubwa sasa wa pamoja kama tasnia, hatuwezi kukua. Ataenda mmoja atarudi, lakini ukuaji kama pamoja kama tasnia na ile kuweza kuvuna attention ya dunia kwenu haitokuwepo. Mtu mmoja mmoja anaweza akaenda, lakini zaidi ya hapo hamwezi kupata chochote. Hata kwenye masuala ya elimu pia haya mambo yanajitokeza. Elimu unasoma sana kuhusu vitu ambavyo viko nje ya mipaka ya jamii yako. Wewe ni Mtanzania, tegemea Mtanzania mtoto anapo akitoka shule ajue kila kitu ambacho kipo Tanzania, ajue kila kitu ambacho kipo Tanzania akifahamu, sio lakini mtoto anatoka shule anajua zaidi nje kuliko ndani, na wenzetu wametuzidi sana hata kwenye movies. Sasa hivi movie nyingi sana tunatazama ni movie za nje. Unakuta mtu anaijua sana nje, anaijua sana New York, hajaifika, lakini anaifahamu vizuri kuliko nchi yake Tanzania. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu wenzetu wamejitahidi sana kwenye propaganda kuweka, yani kutengeneza hype ya miji yao, hype ya nchi zao, sawa. Hata kwenye sanaa wanatumia sana hiyo. Sisi nadhani wizara zetu labda za utamaduni, sanaa na michezo, sanaa, utamaduni sana sana, sidhani kama wana ajenda yoyote ya namna gani ambavyo wanaweza wakasambaza utamaduni wetu nje. Sijui kama wana ajenda yoyote kama hiyo, kama ipo au kama ni policy ambayo wanayo, hata sijui. Lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kinafanyika Kwa ajili tu ya kusambaza utamaduni kwenda huko nje. Sawa, lakini wenzetu hiyo ni moja ya ajenda kwamba lazima tujue kule kunaendelea, lazima tujue kule kuna nini, lazima tujue wao ni bora, lazima tujue, si ndio? Sasa hivi hapa nikitaka kupata movie ya kina nini naipata chap tu, nikienda hapo 500 tunaipata. Movie zipo hapo mtaani, unanunua jelo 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 jelo, unapata movie za mbele, zingine zimekuja mpaka zimetafsiriwa. Kwa namna hiyo wenzetu wanatuzidi, wanatuzidi. Kwa hiyo tutabaki tu hivi hivi, tutaendelea kesho, tutaendelea kuwaongelea tu wao, kwa sababu tuna consume media zao sana kuliko vitu vyetu. Sasa na ubaya zaidi hadi media zetu sasa nazo zinaanza zinaingia kwenye huo mfumo kama sisi watu wa kawaida tena. Media zetu sasa ndo zianze sasa kupush agenda za ndani, zipush agenda za ndani, zipush zipush kiasi kwamba kila mtu awe consumed na vitu vyake vya ndani vinavyomuhusu. Mashule pia yafanye hivyo hivyo, ya, yani yavute yani yamuingize mtu kichwani vitu ambavyo vinamzunguka. Sawa, mtoto toke shule afahamu Tanzania ndani nje, nje ndani, aijue nchi yake, ajue chini ya nchi yake kuna nini kwenye maji, ajue kwenye ardhi chini kuna nini, afahamu kila kitu kuhusu nchi yake, yani usimwambie kitu, aelewe kila kitu. Ushaelewa? Kwa vitu kama hivyo, na ndo uzalendo hapo sasa unafanyaje, unajengeka, ndo mtu hapo anakuwa mzalendo, kwa sababu huwezi kumwambia kitu kuhusu nchi yake, si ndio? Yeah. Kwa hiyo na sasa hivi kuna burudani ndo inakuwa kama ndo njia nzuri ya kusambaza utamaduni na vitu kama hivyo. Kwa nadhani serikali inabidi iangalie pia hilo swala. Sawa, ndio ni swala ambalo tunaachia tu watu wafanye freely, lakini ni muhimu pia serikali iingie ione namna gani inaweza ikasukuma utamaduni fulani kwa watu. Sawa, ndio tuwatumie wasanii, tunawatumia wasanii kwenye kula, kutafuta kula, lakini tuwatumie pia kwenye manufaa mapana zaidi ya nchi kwa ujumla, si ndio? Ili kuweza kusukuma utamaduni wetu huko nje zaidi. Yeah.